Live on Live tukiwa hapa kwenye kambi ya maombi iliyoandaliwa na mtumishi wa Mungu Mwalimu Musa Musa, kambi nyingine ya maombi kwa msimu huu, na tuko na mtumishi wa Mungu Dr. Chris Mauki. Baba, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Amina, tumefurahi sana. Hongera sana kushiriki na sisi kwenye kambi hii ya maombi.
Asante sana, asante sana.
Wewe ni mara yako ngapi kushiriki kwenye kambi hii?
Mara ya kwanza, mara ya kwanza, yes.
Mara ya kwanza. Hongera sana.
Asante.
Na leo watu wameweza kujifunza kuhusiana na mzaliwa wa kwanza.
Amen.
Hongera sana. Mwaka huu mke wako Mama Miriam aliweza kufanya ibada ya live recording, na tunajua kwamba kwa miaka hivi ya karibuni 22, 23, 24 umekuwa ni miaka ambayo watumishi wengi wa Mungu wanamfanyia Mungu ibada za live recording.
Miriam. Ndio.
Wewe kama mume wa mtumishi wa Mungu ambaye amefanikiwa pia kufanya ibada ya live recording, nini ambacho unakiona cha tofauti ambacho kipo kwenye transition ya huduma kuanzia huko tulipokuwa mpaka sasa hivi?
Cha kwanza, huduma ya uimbaji na kumwabudu Mungu inakuwa Tanzania. Tuna compete, tuna standards kubwa sana, ambako tulikuwa tunaona watu wengine wa Afrika Kusini wako juu zaidi, tunaenda kasi kule, na ndio maana hata watumishi wa ndani wanaalikwa maeneo hayo.
Yeah.
Hofu yangu kubwa ni yale matukio kuitwa jina ibada, lakini ibada yenyewe siwepo. That is my worry. Nimekuwa nimwambia mke wangu, you have to separate yourself from being a performer to being a minister.
Minister.
Ondoka kwenye kuwa au ujitahidi, hautakiwi kuwa
Mtumbuizaji au muimbaji, mtumishi wa Mungu.
mtumbuizaji, unatakiwa uwe mtumishi, kwa sababu tunaposema ibada maanake watu lazima waje kwenye kuabudu. Mambo mengi yanachangia ambayo siwezi kulaumu, kwa sababu zinahitaji hela nyingi na mwisho wa siku hata hela zinavyokusanywa, a lot of questions zinakuja huko na nini Ibilisi pia anaweza kupenya huko huko akatumia watu wake, lakini ni kati ya vitu vinavyoonyesha roho ya ibada kwenye nchi yetu.
Of course, yes.
Kwa ni vizuri sasa, ni wito kwa wale ambao wanafanya hizo ibada kuhakikisha kabisa unapoita ibada watu wakute ibada.
Umekuwa ni mshauri wa kisaikolojia wa watu wengi miaka hivi karibuni, miezi hii ya hivi karibuni, watoto wengi wa kike wamekuwa so desperate sana na kuingia kwenye ndoa. Mtu akiona mwenzake anaposti mtandaoni kavishwa pete, kaolewa, kafanyia send off kitchen party, anakuwa so desperate. Muda mwingine wengine mpaka wanafikia hatua ya kujua like I'm so late and stuff like that. Una nini la kuzungumza na mabinti?
Kwanza, ndoa sio kitambulisho cha kura kwamba lazima ufike miaka 18 uwe nacho, na ndoa sio leseni ya udereva kwamba lazima uwe nayo miaka 18. Ndoa hatuingii kwa sababu ya umri, chronological age. Ndoa tunaingia kwa sababu ya maturity age, mental age. Lazima ukomae kwanza, otherwise unaweza kukutana na mtu ana miaka 40 lakini bado ni mtoto wa miaka 16. Kwa hiyo tuache kushindana kwa sababu ya umri, tutafute kusudi la ndoa, tusitafute harusi, tutafute kusudi la ndoa.
For sure. Una Yes. Yes, swali la mwisho, na watoto wa kike, lakini na imani kwamba una watoto wa kiume wengine ambao unawalea, aidha ni wanafunzi au watoto wa ndugu zako. Miaka hivi karibuni kumekuwa na awareness kubwa sana kuempower sana watoto wa kike na wanawake, swali ambalo au jambo ambalo linafanya watu wengi wahoji empowerment ya watoto wa kiume. Pia watoto wengi wa kiume wanaonekana kama wameachwa nyuma. Nini unalo la kuzungumzia juu ya swala zima la kuwainua wanaume pia, kwa sababu wanaonekana wamesahaulika, lakini malezi ya watoto wa kiume in general?
Kwanza, kampeni yangu na mahubiri yangu wakati wote ni kwamba hatutakiwi kusema girls empowerment, tunatakiwa kusema child empowerment. Watoto wa kike na wa kiume na wa empowered. Watu wana, in fact mentality ya girl empowerment sio ya kwetu, ni imposition imetoka nje. Na girls empowerment na women empowerment ya West sio hii ya kwetu. Huku kwetu tulikuwa tunaangalia women empowerment ya kumempower mwanamke ajue kwamba mume wake akifariki hatakiwi kurithiwa, na yeye kwamba ana haki ya kurithi, ndio empowerment hiyo. Kule nje haipo. Wanamempower mwanamke ajione ana value sawa, kitu ambacho is not biblical. Sasa tumechukua ile tumeileta huku, unaona imekuwa ni kama kipuli cha dhahabu kwenye pua ya nguruwe ambacho hajui thamani yake. Kwa turudi kwenye empowerment ya kwetu na tufike tufahamu kabisa hatuko kwenye empowerment ya kumfanya mwanaume awe 50-50, kwa sababu haiwezekani kwa nature, kwa uasili it's impossible. Na mwisho wa siku ndio inaleta ukatili, vita, ndoa kuvunjika, kwa sababu tumeenda kufanya vitu vingi vice versa. Kwa hiyo tunamempower mtoto wa kike, it's okay, tumempower na mtoto wa kiume. Kesho na kesho kutwa akikutana kwenye mahusiano, wote wao empowered.
Jambo la kumwambia kijana ambaye ana umri chini ya miaka 30.
Kwenye mahusiano, kwenye maisha, kwenye kila kitu, akili, shule, mahusiano, connection vinaweza vikawa vizuri sana, lakini bila Kristo umefeli.
Asante sana, nashukuru.
Asante sana.